Ndiyo, tulipima wote. Tulipima wote.
Yaani tulipima, lakini sasa bado mimi namushikili. Kwa sababu mimi
Kivipi?
Mushkili gani? Mbona ukuongea toka hospitalini mpaka unakuja kuongea hapa? Hivi wewe mwanaume unajitambua kweli wewe?
hapa
Kwa hiyo unaikana hii mimba, si ndio? Unakana damu yako.
hapana, mimi sio damu yangu hiyo.
Ila
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Napakia mambao usiku na usiku kucha na kila siku mimi niko barabarani kila siku mke wangu.
kwa hiyo kabla hujaenda Iringa, nyumbani nilikuwa nalala na gogo. Niambie, ukuwa wewe pale au?
Ngojeni jamani, hebu ngojeni jamani, msifikie huko kwamba tunashindwa kwa brother. Usikasirike hivyo. Hapa ni amani, ni maabara ya mahusiano. Maanake hapa sasa ndo tunatafuta suluhu. Sikia brother.
Naam.
Ujauzito umesema una miezi miwili. Si ndio shemeji yangu?
Ndio.
Na siku unaenda kupima huyu alikuwepo.
Nilikuwepo naye.
Na kwenye hiyo sijui kuandikwa aliandikwa yeye.
Sio aliandikwa yeye, kila kitu kazungumza yeye. Sasa namshangaa hapa anavyokuja kusema sijui mambo ya ajabu, yani simuelewi for sure.
Wewe sikia brother, ni kweli ulishiriki hiyo siku ya kwenda kwenye nani kupima? Na kweli ukafurahia kabisa kusikia taarifa ya ujauzito.
Nimeshiriki sio kwa kupima. Hapana, sijafurahia.
Kwa hiyo kufurahia. Ni kweli shemeji hiyo siku jamaa hakuwa na furaha?
Ama kweli yani nimeamini kumbe mtu anaweza akakuua hivi hivi anakuchekea. Alikuwa anafurahia, wewe kufurahia wewe?
Hapana, sijafurahia katu.
Ah.
Kwa
Sasa basi
Huyu
sababu ujauzito sio kwangu.
sawa.
anachanganya huyu.
Sawa. Unasema labda ujauzito unahisi sio wa kwako kutokana labda na hizo message ulizokuwa unamfumania nazo.
Kutokana na message zile ambazo zinatumwa kwenye simu yake na nimemhack.
Sio message. Wewe nimekufumania mara ngapi? Taarifa zako ngapi chafu mimi nazijua, lakini mbona nimekaa nazo? Mwanaume anakaba. Alafu mimi sijafanya mambo ya ajabu hayo anayoyazungumzia. Sikiliza, naomba usinichafulie status yangu. Sijui unanielewa? Usichafue status wewe mwanaume, jiheshimu.
Nikuletee message uzione.
Sio niletee. Hata kama
Nikuletee message uzione blaza.
Message za nini? Za watu wake.
Za watu wake wanaomtumia message huyu.
sio watu, sio kila mwanaume ninayezungumza naye basi ni mtu wangu. Wengine ni marafiki mabadi.
Wengine nini?
Sijui unanielewa? Yaani wengine ni marafiki na unawajua. Unazungumza nini Salehe?
Hapana. Hamna kitu kama hicho.
Hapo katika kauli zako kuna kitu umeongea kwamba pia machafu yake unayajua na ushai kumfumania. Ni kweli ushai kumfumania?
Sio zaidi ya mara moja. Ana tabia chafu, yani kiasi cha kwamba ningesema hapa hivi nizungumze. Aisee, nahisi moyo wangu, yani moyo wangu unavuja damu kaka.
Sasa ndo uweke wazi dada, mimi nipo hapa kwa ajili yenu yote. Mtu mwenye haki mimi ndo nitakuwa naye, mwenye haki hatoachwa. Yaani shida nini? Una wewe weka wazi. Kama kuna mambo yake pia na wewe weka wazi. Usiogope tikisenda amekuja kukushtaki, kesi inaweza kabadilika. Shida nini?
Huyo hana cha kuongea.
Sio sina cha kuongea mwanaume
Ngoja blaza, ngoja
Huyo hana cha kuongea.
gani?
ngoja, ngoja blaza, ngoja. Naomba uniheshimu ndugu yangu. Ngojea. Tumpe nafasi ya kuongea. Shida nini?
Sasa anaongea nini?
Ngoja blaza, cool. Mwache aongee, mpe nafasi ya kuongea.
Yaani wewe mwanaume natamani nikushikie hapo nikunyandue.
Usifanye hivyo. Kwanza kumuongelea hivyo mume wako mbele ya watu hivi ni
Yaani natamani, yani japokuwa yani natamani aisee, yani natamani yani nikukanyage kanyage.
Manake brother unapigwaga na huyu ndani?
Hana nguvu hizo.
Eh?
Hawezi.
Sasa hii ni mikwala au?
Yeye ni mikwara.
Kakaangu, sio nilikuwa naweza kachukua hata mwiko nikampa huyu.
Basi basi sawa. Kwani mmeshawahi kupigana? Eh? Wewe brother, mmeshawahi kupigana?
Akupishana ni kawaida ndani ya nyumba.
Kupigana. Shemeji, mmewahi kupigana?
Wewe si mwanaume umekuja kusema kila kitu, ongea.
Ongea wewe ambao una mdomo zege.
Ngoja nicheke kwanza.
Mbona kama unapigwaga brother? Au mmewahi kupigana?
Hapana.
Aongee, yes mwanaume kaleta mambo yake hapa. Ongea, unaficha nini sasa? Ongea.
Yaani mmewahi kupigana? Nijibu mimi shemeji.
Unakonyeza nini? Unakonyeza nini? Si umeamua kuweka wazi? Sikiliza.
Unampigaga?
Hebu mimi sina huo muda kwanza, huo mchafu wa kukaa na rumbana na huyu hapa. Mtu mwenyewe mchafu, yani mchafu bora hata na shetani.
Sasa ndo useme hivyo vitu vyake anafanya vitu gani?
Kaka, kanifanyia mambo mengi sana huyu mwanaume. Yaani kanifanyia vitu vichafu sana.
Sijui unaelewa. Toka mwaka jana nilikuwa nasikia na mwanamke. Afu nikimuuliza anakana. Yaani anakana kabisa, yani kama vile hana mwanamke anakana kaka. Una mwanamke au una mwanamke?
Kaka, una mwanamke?
Mimi mwanamke wangu ni huyo.
Nyo.
Shemeji wewe maliza kuelezea, maliza kuelezea.
Ni aibu. Hivi unajua umeleta aibu hapa. Umefanya mambo ambayo mimi nilikuwa nimekaa nayo moyoni niyazungumze. Yule mwanamke uliyemfungulia biashara ni nani?
Kuna mwanamke ambaye amemfungulia biashara?
Sio biashara tu kakaangu. Umemfungulia biashara huyo mwanamke. Nimekufuatilia sana. Hii sijui nisemeje, yani zaidi ya mara 10 kakaangu namuuliza kuhusiana na huyo mwanamke anakana. Tena mbaya zaidi ananifanyia ubabe ndani. Sijui unaelewa?
Brother, kuna mwanamke umemfungulia biashara sijui.
Sio biashara tu kakaangu, mpaka kumpangia.
Hamna, sio kweli.
Sio kweli.
Kuna mwanamke yote umempangia?
Sio kweli.
Sio kweli. Hadi kwake napajua, nimefanya uchunguzi wangu mimi binafsi.
Sio kweli.
Huyo mwanamke nimemfahamu. Yaani ni kibinti ambacho nahisi hata kuoga bado hakijajua.
Yaani ni binti mdogo.
Yaani sidhani hata kama yani kuoga kinajua kile kibinti. Sio biashara tu.
Ni mtoto 2000.
I think mpaka nyumba umempangishia, lakini hayo yote mimi nimepotezea.
Shemeji ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Hivi nikuulize,
Sikia, kaka, ongea na mimi. Sikiza. Ni kweli kaka huyo mwanamke unamjua ambaye umemfungulia biashara na umempangia nyumba?
mimi sina mwanamke mwingine zaidi ya huyu.
Kuna mwanamke mwingine zaidi ya mimi? Wewe hujampangia mwanamke nyumba wewe?
Mimi sina mwanamke mwingine zaidi ya huyu.
Alafu tena sio nyumba tu, umemfungulia biashara, na sio biashara tu, mpaka na ujauzito wako sasa hivi anao. Au unafikiria kwamba sio,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Wewe umekosa nini ndani wewe?
ngoja kwanza, huyu mjinga huyu.
Wewe umekosa nini ndani?
Sio nimekosa nini?
Ngoja.
Wewe umekosa nini na kuuliza umekosa nini?
Wewe yule mwanamke ni nani? Wewe yule mwanamke ni nani? Yule sio kwamba nimekosa nini, kila kitu ninacho.
Wewe umekosa nini? Umekosa nini ndani ya nyumba?
Wewe kule ndani, sio kwamba nimekosa nini. Wewe yule mwanamke ni nani yule? Eh? Alafu bila aibu unanileta hapa.
Mimi ni Muislamu.
Kwa hiyo kama ni Muislamu, hata mimi pia ni Muislamu.
Waislamu tunaruhusiwa kuoa wake wanne mpaka wangapi?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mpaka wake wanne.
Kaka, sikiza kaka.
Umenielewa?
Wakiwataka ungemuoa.
Ngoja dada, ngoja, ngoja, ngoja basi dada, ngoja, ngoja.
Ungemuoa.
Hebu ngojeni kwanza jamani. Ngojeni hapo ndio mnazidi kunichanganya. Mashetani yananipanda. Kaka, sikiliza.
Naam.
Ni kweli huyo mwanamke ni mwanamke wako? Maana umesema sijui mimi Muislamu na nini. Ni kweli huyo mwanamke unamfahamu?
Ongea. Umfahamu huyo mwanamke?
Ndio blaza, namfahamu.
Na ni kweli umempangia nyumba?
Hapana.
Hapana nini wakati umempangia? Umempangia, kila mtu anajua. Mtaani nani asijua? Yaani nani asijua kwamba hujampangia yule mtoto, sijui mtoto, sijui kile kichafu chafu kile. Si umempangia wewe?
Nimempangia nyumba, wewe ndo dalali ulikuwa.
Ha, mi dalali.
Wewe vipi wewe?
Yaani taarifa zako zote ninazo. Yaani taarifa zako zote ninazo wewe mwanaume. Alafu jiheshimu ujue. Alafu zungumza, umeamua kuweka wazi, weka wazi kila kitu.
Twendeni taratibu. Dada, tulia. Tulia. Tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia. Tuliza tempa. Brother, tuliza tempa.
Naam.
Narudi tena kwako. Man to man talk. Tunaongea kama wanaume. Sikiliza kaka, haya ni maisha. Na ulipokuwa unanitafuta kwenye simu, ulikuwa unaongea sana kuhusu huyu dada kwamba kuna vitu vingi vya ovyo anavifanya. Si ndio wewe kaka?
Ndo maana yake.
Sawa, twende taratibu. Ni kweli huyu message hizo ulikuwa unamfumania nazo?
Naam, mara kibao.
Sawa. Shemeji, naomba unisikilize. Wala sipo sawa, ulimuonesha dada yake, ngojea.
Mara ya mwisho nimemuonyesha dadake message huyu.
Shemeji, ni kweli alikuwa anakufumania na message, naomba uwe mkweli. Umeonesha wewe ni mkweli, lakini kitu kingine umeonesha unajali sana ndoa yako. Ni kweli alikufumania, naomba tu uwe mkweli. Weka wazi, kama ni kweli sema kweli.
Kweli aliona message.
Kweli aliona message za mwanaume mwingine.
Ndio. Yes.
Sawa. Na ni mwanaume wako, si ndio? Weka tu wazi, weka tu wazi shemeji yangu. Yaani kwanza punguza jazba, unajua una jazba, una hema, punguza jazba. Alafu weka wazi. Ni kweli huyo mwanaume ni mwanaume wako kwa sasa?
Ongea yeye.
Weka wazi, unaongea na mimi shemeji yangu. Mimi sijasema kama una matatizo au yeye ana matatizo, tupo kwenye kutafuta mwafaka. Mnagombana miezi 7 ndani ya nyumba, hapapikiki hapakaliki. Ni kweli huyo mwanaume aliyokufumania message ni mwanaume wako?
Yaani nauma.
Inauma hata kuzungumza hii.
Ni mume wako huyo, ni mwanaume wako aliyekufumania naye.
Jibu swali unaloulizwa.
Hebu kaa kimya wewe, usinipandishe malwani yangu.
Ngoja kwanza brother, tulia, niachie mimi. Shemeji, ni kweli huyo mwanaume ambaye alikufumania message ni mwanaume wako?
Laiti kama yeye asingenifanyia haya machafu yote ambayo mimi amenifanyia, sidhani kama ningefanya haya yote.
Ngoja kwanza sasa nisikilize mimi nijibu swali. Ni kweli huyo mwanaume mwanaume wako?
Ndiyo,
Sawa, vizuri sana shemeji, umekuwa mkweli sana. Sawa, una mahusiano na huyo jamaa ya muda gani?
miezi 3.
Sawa, miezi 3. Kitu gani kilikusukuma uingie kwenye mahusiano na huyo jamaa na ukiwa unajua wewe ni mke wa mtu
The way matendo machafu ya mwanaume wangu.
ambaye ni huyo?
Mwanaume hanijali, hanikei, sio mkweli, mgaigai, yani da.
Sawa, ngoja ngoja ngoja, nitarudi upande wako. Ngoja nitarudi upande wako, hamna shida. Brother, sikiliza brother. Punguza jazba kwanza. Usimwangalie hata kwa hasira hivyo nini kwamba kisa amethibitisha. Sikiliza brother. Brother, nisikilize mimi basi. Wewe usimwangalie huyu. Amethibitisha ni kweli umewahi kumfumania na ni kweli huyo mwanaume ni mwanaume wake. Anaitwa nani dada? Weka tu wazi, ukweli unamweka mtu huru. Ni vyema utengeneze ndoa yako kuliko hivyo vitu vya pembeni. Tupo hapa kwenye kutengeneza. Huyo mwanaume anaitwa nani?
Anaitwa Nasibu.
Sawa, Nasibu. Nasibu. Manake wewe uliingia kwenye mahusiano na Nasibu unasema sababu ilikuwa ni huyu.
Ndiyo.
Alifanya kitu gani ambacho kilikufanya kikakukera ukaamua kuingia kwenye mahusiano na Nasibu?
Sio zaidi ya mwanamke mmoja. Yaani ni afadhali hata huyo mwanamke ambaye yeye amezamilia mpaka amempatia ujauzito. Sijui unaelewa? Angemuoa basi nikaelewa kwamba nina mwanamke mwenzangu ndani. Sijui kaka unanielewa vizuri. Ishawahi kukukuta? Yaani ni aheri ungemuoa ukamleta ndani, nikajua nina mke mweza, basi nisinge doubt kitu chochote kile. Sijui unaelewa? Umempangia nikakuuliza ukabisha. Anabisha kabisa kwamba hana mwanamke yoyote. Sijui unanielewa kakangu? Sio kumpangia tu, unajua kwamba mimi ni mama wa nyumbani, sina chochote, sina mbele, sina nyuma, hauniachii kitu chochote, hujui mwanao anakula kitu gani. Mimi ningefanya nini? Nipo nyumbani, sina biashara yoyote.
Wewe ngoja, ngoja brother, ngoja. Wewe hajakupa biashara yoyote, ni mama wa nyumbani.
Hajanipa biashara yoyote,
Huyo binti amempa biashara na amempangia.
kampangia, kamfungulia biashara na ana ujauzito wake. Na sio hivyo tu, yeye mwenyewe ni mtu wa klabu, kukesha klabu. Na sio hiyo tu, ana wanawake wengine ambao yani sijawajua kiundani zaidi, lakini niliyomjua ni huyo. Sasa ambao siwajua wapo wangapi?
Brother, bora usingefika.
Ongea.
Ngoja shemeji. Kwa maana yake haya matendo yote ndio yakakupelekea wewe ukaenda kudate na huyu Nasibu.
Ndio. Mtoto
Ngoja kwanza, ngoja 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 ngoja. Pumzika shemeji. Pumzika, pumzika. Brother, unajua jina la huyo binti?
Usiniangalie vile.
sio nisikuangalie, kaa kimya wewe. Vipi wewe?
Sawa, ngoja ya shemeji, ngoja ya shemeji. Punguza hasira, punguza hasira. Brother, nisikilize, shemeji, punguza hasira. Punguza hasira. Brother, nakuomba pia na wewe upunguze hasira. Huyo binti ambaye anamzungumzia shemeji hapa unamfahamu, ambaye upo naye kwenye mahusiano na umempangia na umemfungulia biashara? Ni kweli?
Aeleze sasa.
Nataka ueleze wewe, mbona yeye kwake ameeleza?
Sio nieleze.
Ngoja shemeji, ngoja, nimekuambia wewe usiongee chochote.
Yes, amesema kwamba kwanza anataka sijui za mwanaume, sijui namba za mwanaume wangu, sijui za nini. Mimi sina mwanaume, nina marafiki. Sasa ili kuthibitisha hilo, wewe unasema mwanaume mwanaume mwanaume. Hebu mpigie. Si uko unajidai, oh sijui umefanya nini kitu gani. Haya mpigie.
Ngoja kwanza shemeji, wewe tulia, nimekwambia usiongee, niachie mimi. Shemeji amekiri kwamba ni kweli huyo uliomkuta naye na message ni mpenzi wake mchepuko ambaye anaitwa Nasibu, na aliingia naye kwenye mahusiano miezi 3 iliyopita, yani penzi lao lina miezi 3. Na sababu za kuingia naye kwenye mahusiano huyo kijana ni kutokana na tabia zako wewe chafu za ulevi, una wanawake wa wengine sijui. Sasa mimi nauliza kuhusu huyu mwanamke ambaye amedai pia na ujauzito wako, ni kweli unamfahamu huyo mwanamke?
Ndiyo brother.
Ni kweli unamfahamu?
Naam.
Ni kweli na una mahusiano naye kweli? Maana hapa kikubwa ni ukweli. Yeye amekuwa mkweli, ameweka wazi, hajataka kona kona.
Ndio.
Una mahusiano naye ya muda gani?
Ndio. Kama miezi 5 hivi 6.
Ni kweli shemeji miezi 5?
Muongo. I think kama mwaka. Ongea ukweli wewe mwanaume wewe.
Na kwa haraka haraka huyo binti anaweza kuwa na ujauzito wa muda gani?
Watajua na wenyewe bwana. Waulize, mimi sasa nikamkadiria mtu. Wala sitaki kufuatilia sana maana ananiumiza tu.
Sawa. Huyo sawa. Ni kweli huyo binti ana ujauzito wako?
Naam.
Na ni kweli umemfungulia biashara?
Ndio.
Ni kweli pia umempangia?
Ni kweli.
Sasa kwa ajili gani ulimwacha mke wako awe mama wa nyumbani, ukumpa msaada wowote wala biashara yote wala nyenzo yoyote ya kumsupport kipindi ambacho labda umesafiri umeenda kwenye mambo yako, lakini huyo binti ulimpangia na ukauona umuhimu wa kumfungulia biashara? Kwa nini?
Huyo ana shida, kila kitu kipo nyumbani.
Kila kitu kitu gani?
Ngoja
Kitu gani?
Kila kitu kipo nyumbani.
shemeji, shemeji, shemeji.
Hamna bana, huyu muongo huyu. Kitu gani? Alafu unajua usinichelewe wewe.
Kila kitu kipo nyumbani.
Kitu gani kiko nyumbani wewe?
Wewe vipi wewe?
Shemeji, shemeji.
Hamna kitu, hamna kitu
Kila kitu kipo nyumbani.
Kaa chini.
nyumbani.
Sawa, kaa.
Ameondoka hata unga hajaacha huyu.
Wewe vipi?
Hata kiberiti tu chenye afu hapa mjinga, mimi nitaondoka ujue.
Sawa, kaa. Kaa shemeji, usiondoke shemeji. Usiondoke shemeji.
Kila kitu kipo nyumbani. Vipi wewe?
Sikia shemeji. Shemeji.
Alafu pisha huko.
Shemeji, kaa, nakuomba ukae, nakuomba ukae, usifanye hivyo.
Usinipandishie kibezi bana.
Mwanaume gani wewe ambaye hata hajiheshimu mwenyewe? Kila kitu kiko nyumbani, wewe una uhakika?
Sawa, kaa kwanza shemeji.
Mtu mwenyewe nyumbani akiacha anaacha buku. Tena hadi hiyo buku kaacha kabisa hata kuacha.
Blaza.
Hiyo buku ndio mtoto ale, ndio mtoto ale.
Ngojea, ngojea. Kaa kwa shemeji, nakuomba ukae.
Blaza, muli.
Kaa kwanza. Ngojea, ngojea, ngojea. Shemeji, nakuomba ukae. Nakuomba.
Wewe buku ungekuwa hivyo buku wewe.
Usiondoke, nakuomba. Brother tulia.
Wewe nyumbani unaniachiga shilingi ngapi wewe kama ukiacha hela?
Wewe vipi bana wewe?
Sikia.
Nakuachiaga shilingi ngapi?
Unaniachia shilingi ngapi nyumbani wewe?
Shemeji, kaa, kaa, kaa.
Nakuachiaga shilingi ngapi?
Nakuomba usiongee.
Nakuachiaga shilingi ngapi? Mimi namwachia
Nakuomba usiongee.
Sasa 1000 hiyo ndo mwanae ale.
Sawa, usiongee. Usiongee, nakuomba usiongee. Brother tulia, afu brother, unajua unanikosea heshima. Mimi napokuomba kwamba utulie basi tulia. Wewe ukiongea na huyu akiongea mnachochea moto, tunashindwa kuwa na maelewano. Lengo ni kutafuta maelewano ili jambo. Wewe unataka muendelee kugombana na familia yako? Miezi 7 hakuna maelewano. Sasa leo ndio tunatafuta maelewano, suluhu ya hili jambo. Na tujue aliyojificha. Sasa mbona kuwa hivyo? Unanikosea brother. Hii ni maabara ya mahusiano, sehemu ambapo panaheshimika kwa sababu pameokoa mahusiano ya watu wengi sana. Nimekuuliza huyu binti unafahamu, umejibu ndio. Nikakuuliza huyu kwa ajili gani umpi biashara, umesema kila kitu kipo nyumbani. Ni kweli? Okay, sawa, tuachane na hayo.
kila kitu kipo nyumbani.
Huyu binti ni kweli una mahusiano naye ana mwaka mmoja?
Hapana, haifiki mwaka.
Haya, ni anaona huyu ana ujauzito. Wewe ujauzito ni wa muda gani?
Kama miezi 5 hivi.
Sasa miezi 5. Wewe unasema umekutana naye miezi 5 na ana ujauzito wa miezi 5, brother. Unaniona mimi ni mtoto? Nitailisha hiki kipindi unajua.
Hapana.
Sawa, ni kweli umekutana naye mwaka sasa hivi?
Nimekutana naye miezi ya nyuma lakini sio mwaka, hujatimia mwaka.
Kwa maana yake umekutana naye na akapata ujauzito. Kwa hiyo ujauzito uliupanga ulikuwa bahati mbaya.
Ujauzito ule bana ulikuwa kama bahati mbaya.
Sasa mbona ngoja shemeji,
Muongo wewe. Muongo wewe.
Ulikuwa bahati mbaya.
ngoja shemeji.
Meseji zake nimeona kwenye simu, nilichukua kwa kuiba simu yako. Nimeona meseji. Wewe ulikuwa unataka kuzalia wewe?
Ngoja shemeji basi, ngoja, ngoja.
Unaniangalia nini?
Ngoja shemeji basi. Basi shemeji ngoja, ngoja basi, ngoja, ngoja shemeji. Punguza temper. Ni kweli ulikuwa unaomba kuzalia? Basi.
Bahati mbaya blaza.
Sawa, ngoja shemeji basi, shemeji basi ngoja.
Bahati mbaya nini huyu? Huyu muongo bwana, mimi ananichafua yani anavyozidi kuongea uongo. Bahati mbaya nini? Ongea, bahati mbaya nini?
Ujauzito umekuwa kama bahati mbaya. Wewe vipi bana?
Hapo kuna bahati mbaya hapo. Kuna bahati mbaya? Hivi wewe unamuelewa huyu? Hivi wepo wewe?
Basi. Ngoja basi shemeji, ngoja. Basi ngoja, ngoja, ngoja. Shemeji basi nao nielewe. Nikikwambia subiri unakuwa unasubiri basi. Brother.
Naam.
Huyo binti umempangia sehemu gani?
Nimempangia Kigogo.
Kigogo. Biashara umemfungulia wapi?
Ilala.
Ilala. Naomba nipatie namba yake. Nipatie namba yake brother.
Andika hapo.
Yeah. Anajua una mke? Usikute hata binti wa watu maskini ya Mungu ulikuwa unamdanganya.
Unanikodolea nini? Ongea huko.
Niandikie namba yake. Niandikie namba yake sahihi kabisa.
Anajua. Si ngoja sasa nikusaidie kujibu. Yes, huyu amenyamaza. Yaani ni anajua kila kitu. Maana update zote kampa.
Huyo binti
Sijui ananielewa. Anamwambia kabisa mimi nina mwanamke lakini simpendi na kupenda wewe. Ni uongo ukweli?
wewe ulijuaje hayo shemeji?
Kuna siku pia nimemsikia tena akiongea.
Wapi?
Yaani katoka kwa mihangaiko yake, anakuja nyumbani alivyo mjinga mshenzi ambaye hana heshima, anajua mimi maybe nimelala. Anaingia chumbani kabisa. Sawa, nimejiegesha pale. Ananichungulia hivi. Mimi sijalala ila nimejidai kama nimelala. Alafu anazungumza na mwanamke wake. Na simu kabisa anachukua anapiga. Hiyo ni akili kweli?
Ngojea, ngojea. Ngoja usitie neno brother. Ngojea. Wanaume unajua tuongeagi sana, ndio maana unaona mimi nakuzuia zuia cool cool cool, kwa sababu mwisho wa siku ninachokilenga najua. Sipo upande wake wala sipo upande wako, na ndio maana nimekaa katikati hapa. Naomba nipatie namba, ushaandika. Bwana mtazamaji ashaandika namba ya huyo mdada. Sawa. Kwa upande wako kesi closed. Kwenye upande wa ujauzito sawa. Shemeji, nataka uwe mkweli kama ulivyokuwa mkweli mara ya kwanza. Umepinga kuonewa na umeweka kila kitu wazi. Huu ujauzito ni wa brother hapa au ni wa huyo mchepuko wako ambaye anaitwa Nasibu?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.